Kwanza kurejea uwanjani, amesharejea na tumeshasema amerejea uwanjani na ameshaonekana na amecheza hata mechi ya kirafiki na mechi zingine za kirafiki amecheza. Kutokana na jinsi alivyoumia huwezi tu ukasema amepona. Fitness coach amemwambia benchi la ufundi yuko tayari kucheza afu awekwe kwenye mechi. Lazima ataanza na zile mechi za kawaida za kumjengea confidence ya kurudi uwanjani, aweze kuwapiga vidali vizuri wenzie, aweze kuwapiga chenga wenzie katika mechi ambazo hazina pressure. Baadaye anaendelea anakuwa, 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 anaingia. Kwa Mapinduzi Balama tayari amekwisha rejea na yupo Mwanza. Kwa kama leo benchi la ufundi litawapendeza zaidi utamuona akicheza. Kwa hiyo kuna mengine ambayo ni ya kuvumilia, na tukumbuke kwamba aliumia ni muda mrefu na majeraha yake hayakuwa ya kawaida, yalikuwa makubwa. Kwa hiyo Balama atarejea. Umemtaja Waziri. Ukisajiliwa Yanga ukaja, kwa sababu hii ni timu kubwa, tena kubwa kweli kweli. Ukisajiliwa Yanga, ukija Yanga, wewe tayari ni star. Yanga watataka udeliver kile wanachokihitaji kutoka kwako. Ukibweteka, kuna watu watateka advantage ya wewe kubweteka kufanya vizuri zaidi. Na ndicho kinachotokea kwenye Yanga. Kwa hiyo wewe kijana unayepata nafasi, hakikisha ukifika pale unapambana. You give the best you have kwenye klabu ambayo imekuchukua. Usitegemee kwa sababu nishafika Yanga basi mimi ni Yanga tu nitapangwa. Hapana, kuna watu wanahitaji namba. Alafu Yanga ni timu ya ushindani. Na kutokana na pressure ya Yanga unaweza ukakosea mara moja na ukajikuta umepoteza kabisa confidence. Umeelewa? Kuna mchezaji mmoja alikuja Yanga. Akafanya vizuri sana kombe la Kagame, kwa Kagame. Akashinda naye kombe la Kagame. Tulipoingia kwenye ligi, mechi ya tatu ya ligi ambayo Yanga tumetoka kutoa sare na Simba, mechi inayofuatia Yanga anahitaji kushinda kukaa kileleni. Tukapata penalty dakika ya 88 na ushee. With confidence yule bwana akapiga penalty ile ikaenda juu. Bap. Akakosa. Watu wakalalamika, wakanyosha mikono, ah, bwana huyu vipi? Ndo Yanga. Yanga wanasema huyu ni star, why umepiga penalty imeenda nje? Inawezekana sisi wengine tukaelewa kwamba ni football, wengine wasielewe kwamba na huyu ni kitu gani bwana, kwa sababu ndo mashabiki walivyo wa mpira. Wao wanapenda ufanye vizuri kila siku na hawatarajii. Ndio kama vile watoto nyumbani, ukiwa baba hawatarajii kwamba wamekuagiza biskuti usiwaletee, waambie sina hela. They know kwamba we ni baba, utawaletea wanachokitaka. Kwa hiyo ndo ilivyo. Sasa akapotea, akapoteza confidence kabisa na akapotea. Kwa hiyo tunajaribu sasa hivi kuwa encourage hawa vijana tunawachukua. Unakuja Yanga, make sure kwamba kuna 1 2 3. You play at the high level discipline ya mchezo wenyewe, lakini kuna mambo mengi, hakikisha kwamba unakuwa focused katika jambo ambalo limekuleta kwenye klabu ya Yanga.